About Bongo TV.
So dawa ya jino kwanza, dawa ya jino ni ile ambayo unapiga mswaki. Dawa ya kwanza ya jino ni ile ambayo unapiga nayo mswaki. Ile ndio dawa ya jino, ndio maana inaitwa dawa ya meno. Ukienda kwa daktari, unachokifuata zaidi pale ni matibabu na sio dawa. Kwa hiyo mara nyingi tunasema dawa ya kwanza ni ile ambayo unayo nyumbani. Ile dawa ambayo unaitumia nyumbani ndio ambayo inatakiwa iwe dawa yako ya kwanza ya meno yako. Na ndio maana tunashauri sana watu ambao wanatumia hizi dawa za meno, ni muhimu kuangalia kama inakidhi vigezo vya kuitwa dawa ya meno. Kwa nini dawa ya meno imeitwa dawa ya meno? Dawa ya meno imeitwa dawa ya meno kwa sababu ya madini ya fluoride ambayo yako ndani yake. Hayo ndio madini pekee ambayo yanaweza kapelekea kulinda meno dhidi ya kutoboka na magonjwa mengine ya kinywa. Kwa unapokuwa unatumia dawa ya meno, usifikiri kwamba unasafisha tu kinywa, lakini pia unatibu meno yako. Kwa sababu fluoride inaweza ikazuia meno kutoboka katika stage za mwanzo kabisa za meno kutoboka kama unatumia dawa ambazo zina fluoride. Kwa dawa ya kwanza ya meno ni ile ambayo unaitumia nyumbani. Lakini kama matatizo ya meno yamekuja, mfano meno kutoboka, magonjwa ya fizi, unapoenda kwa daktari hakuna dawa pia ambayo atakupa. Kwa wengi wanafikiri kwamba ukienda kwa daktari jino limetoboka atakupa dawa jino lirudi katika hali yake ya kawaida. No, haiwezekani. Kitakachofanyika pale ni matibabu ya meno, kwamba jino lako limetoboka basi litasafishwa, litazibwa, au kama kuna matatizo zaidi basi litafanyiwa matibabu mengine kabla ya kuzibwa. Una matatizo ya fizi, fizi zinatoa damu, utafanyiwa usafi wa kinywa. Hayo ni matibabu. Dawa ya meno au dawa ya jino ni ile ambayo unaitumia nyumbani. Hiyo ndio dawa ya jino au dawa ya meno. Lakini tiba ya meno, mfano kama jino limetoboka, una matatizo ya fizi, fizi kutoa damu, hiyo ndio ambayo unaweza ukaenda kuipata kwa daktari. Kwa kama ulivyoniuliza hapo kwamba kung'oa jino kama ni matibabu. Kung'oa jino ni matibabu ya mwisho kabisa kufanyika katika listi ya matibabu ya meno. Kwa kama jino limeshindikana kufanyiwa matibabu mengine yote, basi kung'olewa hiyo ndio matibabu ya mwisho, kwa sababu mgonjwa anakuwa amekuja na maumivu. Kwa hatuwezi tukamfanya mgonjwa aendelee kuwepo na hayo maumivu. Kwa kutolewa kwa jino kutampa relief ya hayo maumivu. Hayo ndio matibabu ya mwisho kabisa ambayo yanaweza kufanyika. Lakini pia kuna meno ambayo ya mwisho ambayo yenyewe matibabu yake straight yanakuwa ni kung'olewa. Kwa magego yako ya mwisho, lile gego la tatu la mwisho au mara nyingi tunaita wisdom teeth. Haya mara nyingi kama yanakuwa na matatizo yoyote yale, yamekuletea maumivu, yametoboka, mara nyingi hawezi yakafanyiwa matibabu endelevu kama ambavyo meno mengine yanafanyika, kwa sababu position yake ilipo au sehemu ambayo ipo ni ngumu sana kuyafikia na kuwafanyia matibabu kwa usahihi. Kwa mara nyingi kama ana shida, kung'olewa inakuwa ni matibabu sahihi. Kwa hiyo kung'olewa sio matibabu straight ya meno au sio dawa straight ya meno kama nilivyosema. Dawa pekee ni ile ambayo unaitumia nyumbani. Matibabu pekee ndio ambayo utaenda kuyapata kwa daktari.